Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yudlilillahu fala hadiya lahu. Wa sallallahu sallam wa baraka ala nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu viongozi, mashekhe na walimu, tukiongozwa na shekhe wetu, shekhe wa mkoa Dr. Sheikh Alhadi Musa Salim, kupitia hadhara hii tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azijenge nyoyo zetu katika imani na mapenzi na maisha bora yanayomridhia Mwenyezi Mungu na kumfurahisha mwalimu wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tupo katika mwezi wa mfungo nne mwanzoni kabisa, tukiufungua mwaka 1444, tutakavyotumia kwamba twaukaribisha mwaka huu mpya tukiwa katika hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nikipewa fursa hii ya kushika maiki kwa mara ya kwanza kabla yoyote zaidi ya MC, natamani niseme aya mbili tu, 85 na 86 Hijri zitoshe. Fasfahi safha aljamil inna rabbaka huwal khallaqul alim. Zitutoshe hizi kwa mifumo ya maisha namna ilivyo, kiuchumi, kijamii, kisiasa, na kwa kuwa ndani yake kuna mataifa mbalimbali twaishi nayo, tuna makabila mbalimbali twaishi nayo. Mkimaliza naendelea, nasubiri nyie tu. Ni ngumu sana tukaishi tukiwa twapatia moja kwa moja. Ni ngumu sana tukaishi pasina kukwaruzana wala kidogo. Ili ionekane ni dunia sio pepo, ni lazima patatokea kukwaruzana, tena mikwaruzano ya sura zote mbili. Yawezekana huyu akamkwaruza mwingine kwa makusudi, kakusudia hasa, ngoja nikuudhi, na inawezekana ikawa ya bahati mbaya. Ili tufike, tusameheane.
Tusiweke tena ngwakwa katika maisha, tuvumiliane, tusitazamane kwa vijicho vya hasira. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alifaulu sana katika sekta zote. Moja katika vilivyopelekea kufaulu kwake ni moyo wake wa kusamehe na kuwavumilia watu. Kwa sharaf, utukufu na heshima ambayo Allah amempa, lakini bado walitokea watu kwa maksudi kumtukana, kumsema vibaya, kumtengenezea haya na yale, kumvunjia heshima. Lakini bado kuna wengine hawakukomea hapo, waliandaa kabisa wahuni, tukana huyo, twanga mawe. Lakini mwisho wa siku aliwaombea dua, Mwenyezi Mungu waongoze watu hawa katika haki, wafanyalo hawalijui. Naamini na sisi kuanzia viongozi wetu wakubwa hawa na walezi wetu, na sisi walimu wa madarasa na wanafunzi pia na wazee wetu wengine kwa ujumla wao, ongezea nasi wanandoa, tukisameheana tutashinda. Allah ndio maana akatuambia fasfahi safha aljamil, samehe, maliza lile lililokuwa ndani ya moyo wako, tena umalize katika sura yenye kuvutia iliyo nzuri. Usimalize kinywani, moyoni likabaki. Inatakiwa as-safha aljamil, usimalize kwa macho, ulimi ukabaki. Fasfahi safha aljamil. Kwa nini? Inna rabbaka huwa al-khallaqul alim, Mola wako mlezi Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye muumba wa kila unachokiona chenye kutembea, chenye kutambaa, chenye kuchuchumaa, chenye kukwawa na kisichotembea. Yeye ndio kaumba, lakini el alim, na ndiye mwenye kukijua kila kimoja katika vilivyoumbwa. Allah anijua mimi, anakujua wewe, anamjua yule, kila mmoja na uzuri wake na mapungufu yake. Sasa kwa kuwa Mungu anawajua wote, usitegemee utapendwa na kila mtu, utashangiliwa na kila mtu. Ingekuwa hivyo Mungu angekuwa wa kwanza. Irdaul jamii ghayatun la tudrak, kufurahisha watu wote dunia nzima ni lengo na ni mpango hautafikiwa mpaka kiyama kinasimama. Hawa utawafurahisha, wale utawakera. Fasfahi safha aljamil. Lakini inawezekana media zikatumika kwa namna moja ama nyingine kulikwaza pote lenu kwamba halina maana, ama mtu wenu kwamba hana maana. Basi ni waase pamoja na kujiasa binafsi, tuyashike maneno ya Imamu al-Fuqaha Al-Sheikh Muhammad ibn Idris Al-Shafi'i radiyallahu anhu, yukhatibuni as-safihu bikulli qubhin fa akrahu an akuna lahu mujiba yazidu safahatan fa azidu hilma ka'udin zadahu al-ihraqu tiba. Zezeta asiyejitambua unizungumza kwa kila aina ya lugha mbaya, lakini kwangu najisikia vibaya kumjibu mtu kama huyo. Kwa nini? Kule kukaa kwangu kimya, yazidu safahatan, anaongezeka kuonekana kwamba yeye anauzezeta kidogo kichwani. Yeye anatukana, mimi nipo kimya. Sasa yeye anapozidi kuonekana hana maana, faazidu hilman, nami nazidi kuonekana kuwa ni mtu mwenye busara na akili timamu. Inawezekana ukaona tabu hilo, akafanya kitu wasomi wanaita tashbihu dhimni, akasema kaudin zadahu lihraqu tiba, mfano wake ni sawa na udi, kadiri unavyoungua ndio unazidi kunukia. Kwa kadiri unavyomtukana ndio na yeye akakaa kimya, ndio anazidi kuonekana mwenye busara. Niwaombe katika usiku huu wa kusherehekea mwaka mpya na kumsherehekea Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam. Ili maisha yaende, waungwana lazima wawepo, lakini wenye matatizo pia lazima wawepo. Kama ambavyo lazima matajiri na maskini wawepo, basi hivyo hivyo wenye busara wawepo na watu vikwazo vikwazo lazima wawepo. Kama hakuna watu kama hao, hiyo pepo sio dunia. Hatuwezi tukaishi duniani bila ya kuwa na wakorofi. Changamoto ya maisha inapatikana na kujua nafasi yako. Tukiwa na watu wakorofi wakorofi, wapuzi wapuzi, wajinga wajinga hivi kidogo, dunia ndo inachangamka. Na ndiyo hikma ya Mwenyezi Mungu kuumba pepo na moto. Alijua kuna kupatia na kukosea. Watu wa somo la tauhidi wanasema walaula dhunubu lama fataha Allahu baba tauba, kama si kukosea Mungu asingeweka mlango wa kutubu. Ule mlango wa toba maana yake kuna neno kukosea. Kama kuna kumkosea Mungu, basi sisi kukoseana hiyo ndiyo sana. Chukua subra, utafanikiwa. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.